Sunday Shangwe.
Kijana mmoja, kijana mtanashati, mpole, kipenzi cha wengi, anazo sifa nyingi, lakini kuu kwake ni upendo. Siku moja alikutana na mwanamke Msamaria kisimani. Kijana kamwomba maji, mwanamke naye kamuuliza, tangu lini Wayahudi na Wasamaria tukashikamana? Kijana kamwambia, ungejua mimi ni maji yaliyo hai, ungekuja kwangu unywe maji ili usiwe na kiu tena. Mimi aliniona nilikokuwa nimechoka, nimechakaa. Kijana kanipenda, kanichukua, kanitengeneza.
Thamani ya wokovu wangu anayejua ni Mwokozi wangu. Gharama ya maisha yangu
Anayejua ni Muumba. Ukisema nimeokoka, mbona hamnielewi? Nikisema nimependwa
mie, mbona mwanishangaa?
By the way, Huruma, mbona unaimba vizuri hivi? Kwani una mpango? Hata niko tayari kwa kolabo.
Eh.
Niko tayari.
Oh, thank you. I'll do it. I'll do it with you. Twende verse ya pili.
You're very good.
I'm very good.
Yeah. very good.
Yes, a lot of people are saying that.
Oh yeah.
Watu wengi wanasema hivyo.
Kweli eh?
Yes.
And why are you not doing it?
Nitafanya.
Do it.
Yes.
All right.
Second verse.
Aha. Maisha ni hazina iliyo mikononi mwa Mungu. Hakuna ajuaye salio la siku zake. Ukiona ni mzima leo, hujui kesho itakuwaje. Ndiyo maana nimeona nikukumbushe habari za Yesu. Yeye hakika wala hatuito kasoro. Ukimpokea leo anabadili historia yako. Atakuchukua hivyo ulivyo, wakufanye kiumbe kipya. Hata kama unalia leo, jua kesho utacheka. Huyu mwanaume Yesu ni wa ajabu, wala mfano wake. Upendo wake ulivyo mkuu kwetu, akaona heri ajitoe. Aliacha enzi na utukufu mbinguni, akakubali mateso hata kifo cha aibu, akavuliwa nguo ili mimi nipone, akatemewa mate ili mimi niwe huru. Yesu, oh Yesu, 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 Yesu.
Thamani ya wokovu wangu anayejua ni Mwokozi wangu.
Gharama ya maisha yangu anayejua ni Muumba. Nikisema nimeokoka, mbona hamnielewi? Nikisema nimependwa mie, mbona mwanishangaa? Thamani ya wokovu wangu anayejua ni Mwokozi wangu. Gharama ya maisha yangu anayejua ni Muumba. Nikisema nimeokoka, mbona hamnielewi? Nikisema nimependwa mie, mbona mwanishangaa?
Yes. Hii ni Sunday Shangwe ya Clouds TV na tunamshukuru Mungu leo tupo na mtumishi wa Mungu Christina Shusho, na amekuwa akifanya nyimbo za namna hii za kumsifu Mungu ambazo zimekuwa zikigusa maisha yetu kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah.
Leo nilikuwa napita kwenye mitandao, mmoja kati ya watu ambao walini capture na swali akaniambia, tumeona sana dada Christina akiishi maisha yake. She decided to be real on social medias. She really decided to be real. Yani hata mwenyewe nikikuona naona umeamua kuwa real, umeamua kuwa wewe, yani ni kama hujaamua kufake. Kwa nini? Kwa nini? Na watu tumezoea mambo ya branding nini. Si unajua kuna falsafa nyingi za mambo ya branding na nini, fake it until you make it. Kwa nini hujaamua kuambatana na hiyo, umeamua kuwa real?
Ni kwa sababu nimegundua wengi walio fake wakidhani they will make it wakaenda wrong, walienda wakibebwa na maji. So I said to myself, let me be me, let me do me until I make it.
Yes. Yes.
Yeah.
Na ndio imekuwa ndio mfumo wa maisha yako.
I'll be me, I'll do me. And I'll make it.
Kama hujui, moja kati ya watu ambao mimi binafsi wanani inspire sana of course ni Christina, na nilimtazama mimi waga na tabia ya kuobserve. Nimemobserve Christina, nimegundua ni mtu ambaye she believe in what she's doing na naamini kwenye level yoyote. Ni kuona ukianza kutangaza kwenye TV stations za level mbalimbali, kuanzia huku umeenda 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 mpaka sasa umeenda Dreamers, na nafurahi Dreamers pia nimegundua una mentor vijana kibao, yani unawasaidia vijana kibao.
Yeah. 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 Yeah.
Wengine wamekuja mpaka mwenyewe nikashangaa, nimuuza, nikutana na Benjamin Weston.
Yes.
Alikuja nipa nafasi kwenye kipindi bila kujua kama ni mtoto wako kabisa in spirit.
Yeah.
Nimeshangaa, nimempa, nikamwambia, "Se, unafanya kitu kubwa sana. Unasali wapi?" Akaniambia mimi nasali Dreamers. Se, ikabidi nianze kumfuatilia. Nilipomfuatilia nikagundua ni mtoto wako, lakini nikagundua sio yeye tu, una watoto wengi sana wanaowakuza na kuwalea.
True.
Kwa hiyo nimekuwa niko appreciate kwenye hilo, kwa kitu ambacho unakifanya, kwamba unaamini katika wewe na unafanya kwenye level tofauti tofauti.
Yeah, man. Yeah.
Naona una vijana wengi ambao unawamenta.
Yeah.
Ni vijana wengi, unatamani kuona vijana wanafika kwenye level gani?
Kwanza passion nilionayo ya kwanza ni kuwaambia vijana hali halisi ya maisha,
Yes.
sababu especially vijana ambao wanakuja kanisani, wengi tumelelewa kanisani, tunangoja kwenda mbinguni, na in the middle, kabla ya kwenda mbinguni, kumbe kuna maisha hapa.
Yes. Yes.
Yani kijana atatoka kuwa yule teenager, anakuwa kijana, you see, anaanza kuwa na girlfriend, anatakiwa aoe, you see, anatakiwa awe na familia.
Yes. Yes.
Yoyote ni process iko kati kabla ya kwenda mbinguni.
Yes.
But unapokuwa kanisani, mostly tulijengwa katika mazingira tuombe Mungu, tungoje kwenda mbinguni.
Yes.
So tunachokifanya ni kumwambia kijana kabla ya kwenda mbinguni, waga kuna kamchakato hapa.
Yeah.
Aka kamchakato lazima tuishi fully. Yani lazima uwe kijana ambaye utatoka kwenye ujana uwe kaka, uje uwe baba, uje uwe babu. You see hiyo process yote. How do you go there? Lazima tumjue Mungu vizuri, lakini kabla ya kumjua Mungu ujitambue wewe mwenyewe, and then uanze kuishi maisha ukiwa unamjua Kristo, lakini pia na maisha mengine yote, kwa sababu nikaja nikagundua vijana wengi ukiangalia they are struggling. Vijana wa kanisani wanampenda Mungu but struggling, wamejazwa na Roho but struggling.
Yes.
So passion yangu imekuwa, why do we struggle? Na wakati huo, wakati mwingine unafika mahali vijana walioko kanisani ati wanatamani walioko duniani. Why? Wakati kanisani kila kitu kipo.
Yes.
So kazi yangu kubwa ni kuambia zile potential tulizonazo tukiwa kanisani.
Tukiwa kanisani. Unawatuma vijana kuchacharika, kwa real, kujua kwamba life is tough out there.
Yes, yes, yes. Oh yes, lazima ufanye kazi, lakini mfano kama sisi ukifika Dreamers, moja ya kanuni zetu ni kazi na ibada.
Yes.
Ndio maana ukiangalia ibada zetu hizi za katikati ya wiki ni from 5 11, kwa maana tunajua enda kachakalike, lakini wakati huo unampenda Mungu, you'll do whatever you can make sure unakuja kanisani by 5.
Yes. Saa 11 jioni. Yes. Yes. Yes.
So kazi na ibada
Kabisa.
hiyo inawajenga wa vijana wafanye kazi ili waweze kujikimu kimaisha, lakini pia wanatenga muda wa kuabudu Mungu, na hiyo inatoa nafasi kwa wale wanaosoma, utakuwa chuo, utakuwa wapi, utakuwa shule, lakini jioni kwa sababu ya upendo wa Kristo utakuja kanisani. So inakutengeneza kwanza kuwa na discipline na maisha yako, discipline time yako na muda wako wa ibada na Mungu, ambao naona it is working.
It is working.
It is working.
Yes, kabisa. Umeongelea mchakato wa kijana hapo. Umenikumbusha, umeongelea swala la mambo ya kupita hapo, lazima ujue utapata mchumba, utaoa nani.
Yeah.
Naomba nikuulize swali very controversial kidogo. Mimi na Harris waga tupigana sana kwenye gospel tracks pale. Harris, of course hata mimi nikiri kujiweka tu kwenye upande kwa sababu siwezi kujiweka katika hili.
Yeah.
Vijana wengi sasa hivi hawaamini kwenye okay, kutokufanya mapenzi kabla ya ndoa.
Yes, yani wanaamini you have to do it and then go to the marriage.
Yeah.
Wewe unaamini nini katika hilo?
Very wrong.
Very wrong.
Very wrong. Why?
Kufanya mapenzi kabla ya ndoa.
Very wrong. Yes. Why? Very wrong.
Hivi unajua hiyo controversial, me I'm telling you. Hivi unajua controversial mpaka imeingia kwenye churches.
Very wrong. Yani anayoenda
Vijana yani wanaanza kucompromise. Do you know that?
I know. I know.
What do you tell about it?
But you see, ni uongo tu wa shetani. Ni uongo wa shetani. But mimi nachoamini kitu kimoja, na naomba nikiseme hapa.
Utusaidie vijana.
Kijana, oh yes. Naomba niseme na nasaidia vijana, maybe nasaidia vijana. Kijana akiweza ujana, ataweza kitu kingine chochote katika maisha yake. Wacha nirudie. Kijana akiweza kujilinda wakati wa ujana, ataweza kitu kingine chochote. Kijana akijilinda asiwe na njia mbovu mbovu. You see, ujana ni kipindi kifupi mno mno. Vijana wengi, mwingine akiwahi anaanza anaoa na miaka 22, anayejitahidi sana miaka 30. Hebu imagine kama utaishi miaka 70, miaka 80, ujana wako ukispend maybe miaka 25, miaka 27. Kumbuka ulikuwa mtoto mpaka maybe 15, 18 bado ni mtoto, right? Alafu ujana wako unaanzia hapo 18 kwenda 25, only 7 years. Only 7 years.
Unataka kuniambia mimi sio kijana? Kwa sababu nimeshavuka hapo.
Wewe ushaanza kuwa mhenga. Anza kujiangalia. No, I'm just saying maybe 20 mpaka 30, right? From 18 mpaka 30. Only 12 years hapo. Only 12 years ya wewe kusema ni kijana. But maisha yako maybe utaishi maisha miaka 70, una miaka 40 mbele. Kwa nini uharibu miaka 40 na kipindi kifupi? So kijana akiweza kujicontrol kwa hiki kipindi kifupi, haya mambo mengine yote rahisi sana kwake, kwa sababu atakuwa anakumbuka mimi niliweza. Kwa sababu leo ukiwa kijana, kesho utakuwa baba wewe. Umeona, una uwezo wa kumwambia hoya, msinzingue, hata mimi nilikuwa kijana, unachopitia mimi nilipita.
Yeah. Yeah. Yes.
Umeona? Lakini ukishakuwa dingi, ulivurugwa huko, utaambia nini watu wewe?
Ule.
Utakuwa unaongea, unataka kuongea, maana watoto wenyewe siku hizi wabaya, wanasema mzee hata wewe si tulikuona.
Yeah. Yes. Tulikuona.
Tena umeshanielewa tena, katika kipindi ambacho cha mitandao ya kijamii, chochote kinachotokea vitu vinaenda viral viral viral.
Tulizipata taarifa.
Yaani sisi tunaonaga raha kwamba nao na trend na trend na trend, but there will come a time ambao sasa hata hiyo trending ikija kwako you don't need it anymore.
Yes.
Sasa kuna majamaa yamekuinukia kwa hapo nyuma kama mwiba, anasema mzee, sasa ulikuwa una trend ujue, sasa wacha na sisi tu trend.
Acha tu train.
Utakuwa huna cha kuongea. So what do I mean? Kijana akilinda ujana, akijilinda wakati wa ujana, ana faida nyingi sana huko mbele. It is very possible. Very, very possible. Kijana kuwa safe, achumbie na mpaka apate mke. Wacha niseme kitu kingine kimoja, especially kwa vijana, mwanaume au mwanamke. Ukichumbia leo, ukataka kwanza kufanya mapenzi na mchumba wako, uko mbele usije ukasema sitaki michepuko. Wewe si ulianzaga?
Yeah.
So you can't stop it. Sasa wewe ukiwa mwaminifu unamwambia oya, mimi hapa ni formula, ni uaminifu. Ili kwamba hata kesho ukiwa kwenye ndoa umwambie mimi si uliniona ni kwa zangu mtakatifu, sitaki upuuzi. Atakusikiliza. Lakini wewe mwenyewe ukianza uhuni, naambia mama, hata wewe ukipenda tu unaweza muhuni hata kwa siri.
Yeah.
So it's not good.
Yeah. Yeah, it's not good.
Yeah.
Italeta bad effect nyingi.
Inaleta effect. Sema watu hawazungumzii hizo effect.
Yes.
Na ndio maana unasikia ndoa, oh mara nini nini nini.
Yes.
Bad effect.
Yes. Nakumbuka leo kipindi napita nikamwambia Jose Mara wa Kimara. Unafahamu jamaa? Unafahamu?
Yule mwanamuziki sio?
Yule mwanamuziki.
Anatangaza pia. Na wajua.
Anatangaza leo tena. Aya, akasema mmoja kati ya vitu ambavyo nitatamani aviongelee ni ile swali la ile rumba uliopiga ya Adamu.
Which one?
Mungu alipomuumba Adamu.
Yeah.
Ni wimbo ambao umepata nani replay nyingi sana kwenye maharusi, kwenye weddings za watu na memories nyingi.
Okay.
Why did you write this song? Kwa nini uliandika?
Mimi napenda kuwa creative na kama nilivyosema mwanzoni kwamba sanaa kama sanaa, you see, haijalishi unafanya gospel, unafanya secular, art kama art inataka vitu vingi. So hata katika utunzi wako lazima ujue vitu unavyovihitaji. Let's say miaka hiyo, sasa hivi ndio hakuna mambo ya album, lakini unajua sisi wa enzi za Mwalimu tulikuwa unatengeneza album.
Yeah.
So katika album yako lazima ujue product ulizoziweka mle ndani zinafaa kwenye nini.
Yes.
Lazima uwe na wimbo at least unaweza ukafaa kwenye msiba, you see? Uwe na wimbo utafaa kwenye harusi, uwe na wimbo utafaa yani kwenye maeneo tofauti tofauti, ili unakuwa rich kwenye production yako.
Yes. Yes. Okay.
So ndipo ilipokuja ile wazo la hiyo nani ya harusi, lakini kwangu ilikuwa ni ushauri tu kwamba kwa sababu mimi naye pia baada ya kuwa nimeolewa nimesimamia ndoa nyingi, yani mpaka nikastaafu.
Okay. Yes. Yes. Mpaka sasa hivi hutaki tena.
Ah, sitaki bwana.
Sasa hivi unafungisha tu. Okay.
Nimegrow, eh?
Yeah, umegrow sana.
So nikaja nikaona kwamba kuna haja ya msingi sana kwamba mwanamke si anatoka kwao anakuja kwa mume, right?
Yes. Yeah. Yes.
Ni muhimu sana mwanaume naye atoke.
Yes.
Mwanaume atoke kwao, twende.
Yes.
Yaani kila mtu atoke kwa wazazi wake, sisi twende kuyaanza maisha yetu.
Yeah. Yes. Yes.
Lakini pale huko tunakoanza tuwe na formula tu, kwa sababu maisha yanakuwa na formula, si ndio eh? Yanakuwa okay, principles. Tujiwekee principle. Principle number 1 ni tutapendana.
Yes.
Principle number 2 maybe kuvumiliana na kusameheana.
Yes. Yes.
Tupendane, tuvumiliane na tusameheane.
Nakusamehe.
Maana yake ni lazima kwanza tuunganishwe na upendo, lakini katika binadamu wawili kuna mapungufu.
Yes.
Yaani mimi na mapungufu person, na wewe una mapungufu.
Yes. Yes.
Lazima tujenge mazingira kwamba tutavumiliana.
Yes.
And then ya tatu tusameheane, hata nikikuvuruga unanisamehe kidogo.
Yes. Sio kupasuana pasuana. Umesikia stori za mitandaoni huko za dada yetu kaumia.
Kawaida sasa kawaida.
Mungu asaidie.
Yeah.
By the way, wanasema of course hutaki kumpiga mwenzako yoyote, hutaki kupiga mwanaume wala mwanamke.
Yeah. Very bad. Mwanaume kumpiga mwanamke kama kuna kitu kibaya ni pamoja na hicho. Kwa sababu
Hata mwanamke kumpiga mwanaume vipi?
mwanamke kumpiga sawa, maana sasa unakuwa umejitetea.
What if hakuanzisha? Hivi unajua kuna wanawake wababe?
Wanadunda.
Kwa hiyo nao sio poa.
Yaani mpaka uone mwanamke anadunda uje ni kujitetea, anajitetea. Lakini mwanamume akianza kupiga mwanamke ni kumuonea. Umeona vile hivyo?
Kweli.
Mwanamke akipiga mwanaume anajitetea.
Of course. Hiyo mimi naungana na wewe kwenye swala moja tu la neno la Mungu kwamba mwanaume utakuwa kichwa.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo sasa chombo msaidizi, ukianza kupiga msaidizi tena wewe ndio umefeli, sio?
Yes. Na huyu ni chombo dhaifu. Chombo dhaifu unaweza tena msaidizi sasa inakuwa vipi? Umefeli.
Lakini msaidizi akaanza kumpiga bosi.
Amejitetea.
Kwenye neno la Mungu hapo naungana nawe, lakini otherwise no. Twende kidogo kwenye nani kidogo, at least the acapella of Adam.
What? Eish.
Kuna watu wanakumbuka maharusi yao.
Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake, nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake. Bwana, inatosha.
Nakupenda
Nakupenda,
katika vyote nimeona,
nakupenda,
nisamehe
nakupenda.
na mambo mengine. Nimegundua vitu vyote ambavyo umevisema pale, msamaha, upendo na uvumilivu viko pale.
Yeah. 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 Yeah.
Wow. That's the compilation of the nani, sio?
Yeah.
Sawa sawa.
Kwenye mitandao tumeona unafanya vitu vingi pamoja na ibada ambazo unafanya, which is good, unazi broadcast kwenye YouTube channel yako.
True.
Nimefurahi sana kwa sababu unaitumia ule ukubwa wako umeutranslate sasa kwenye huduma.
Yeah. Yeah.
Nimeona kuna kitu cha tofauti sana unakifanya. Kuna Hekima za Bitina.
Yeah.
Hekima za Bitina ni nini? Hem, tuambie. Nimefuatilia, nimeona hichi kitu. What is it?
You see, hata ukisoma Biblia kuna kitabu kinaitwa Hekima za Suleiman, right?
Yes, Hekima za Suleiman.
You see, kuna andiko linasema nilikuwa mdogo, huyo ilikuwa ni Zaburi, nilikuwa mtoto, sasa ni mtu mzima. Sijawahi ona kwenye hekima hizo za Suleiman kuna vitu kama hivyo.
Yes.
Alichokuwa anakifanya Suleiman ni yale mambo aliyoishi, hakunyamaza nayo.
Yes.
Aliona kuna haja ya kuambia watu, hata kizazi kijacho kitanufaika. Suleiman hayupo leo, lakini kupitia hekima zake tunapona, right?
Yes.
Tunaona mistakes alizozifanya, tunajifunza kwa hizo mistakes zake, tusizifanye na sisi.
Yes. Yes.
So mimi na mimi nikajikuta tu ninasema sijakuwa that kamzee, ila ninang'ang'ana hapa katikati, right?
Yes.
I'm very young right now. I'm very, very young.
Yes.
Yani in fact ndio nafika kwenye age ya kwanza sasa kuwa young.
Yes.
Unajua kuna age unajifanya young na ni mtoto. So now I'm very young, right?
Yes. Yeah, yes.
But nadhani nimeshakuwa nimeona vitu vingi. I have those young boys coming, young girls coming.
Yes.
Na kuna vitu ambavyo mimi binafsi nimeviishi. I said to myself, nikajisemea nawezaje kunyamaza? Na ikiwa kuna vitu ambavyo nimeona ambavyo mimi binafsi Mungu amenisaidia, Mungu amenifundisha kwenye hii safari tu ya maisha, ambavyo naona vitu hivyo hivyo ambavyo Mungu amenifundisha kwenye maisha yangu, naona wadogo zangu, watoto wangu bado wanateseka nayo. Then siwezi kumtembelea kila mtu kwenye nyumba yake.
Yes.
Nikasema basi the only thing I can do ni kuwa najisemea tu, na ninavyovisema I'm not taking it anywhere, ni kupitia maisha yangu. Si, hakuna mahali navitoa, ni maisha yangu. And navitoa kwa roho safi, kwa sababu nasikia ndani yangu kuna mtu anaweza kusaidika mahali anapopita.
Yes. Yes.
Huenda hafai kupita hapo kwa sababu amesikia kwa mtu mwingine. Kuna vitu mtu mwingine anaenda anapitia kwa sababu hakujasikia nani angeweza kumsaidia, hana information.
Yes. Hakuwa na information.
So mimi kwangu, kwa ile sehemu ndogo ambayo Mungu amenipitisha, nasikia moyoni kusaidia wale nisioweza kuwaona, lakini wanaweza kuniona all over the world.
Yes.
Na niko tayari hata kama kusema hata Clouds wanataka kuchukua hizo hekima, mwage mnaziweka. Najua kuna mtu anaweza kusaidika.
Umetisha, umetumia fursa.
Usinicheke. Si ndio?
Uko vizuri, uko vizuri.
Si ndio?
You never know. Anything can happen.
Who knows? But God knows.
Anything can happen.
Yeah.
Yes.
Najua sisi tumefanya kazi na Clouds.
Yes.
Kuna vile waga wanaangaliaga vitu vyenye akili, right? Yaani Clouds wanakuwaga na akili, wanaangaliaga vitu vyenye akili.
Sawa, no, umenikazia macho. Sawa, nakuelewa.
Na kuangalia ndugu yangu.
Sawa, you just chill. We'll talk about it. Hebu ongea na Watanzania waambie sasa hivi vitu vinapatikana wapi? Kwenye mitandao yako nini nini?
Ya, viko kwenye mitandao yangu ya kijamii.
Kamera yako ile pale?
So far natumia hii hapa, right?
Ile pale kamera. Ile pale ile.
So far naweka YouTube channel yangu ambayo ni Christina Shusho, lakini sehemu nyingine kidogo kidogo naweka kwenye Instagram yangu, maybe possibly na kidogo kwenye Facebook. Lakini sana sana kila kitu ninachokifanya cha Hekima za Bitina kiko kwenye YouTube channel yangu ambayo ni Christina Shusho, na kusudi ni kusaidiana. Naweza nisitembee nyumbani kwako, naweza nisijue matatizo yako, lakini possibly kupitia platform hii ninayotumia ya kuongea hekima unaweza kusaidika. Mimi sio yule mtu nitakuconvince uje kwenye account yangu kama una kitu unachokipata, kama hakuna kitu kinacho kubenefit, no. Lakini naamini ukiconnect na mimi kwenye account yangu kuna kitu utakipata. Ukikosa nyimbo utapata hekima.
Yeah.
Ukikosa nyimbo unapata hekima, na ukikosa hekima unapata neno la Mungu. So much.
Yes.
Yani platform yangu imejaa so much.
So much.
It's a lot.
Yes. Moja kati ya vitu ambavyo unaviona unafanya sana kwenye mitandao yako ni you take your time sometimes to rest.
Yes.
Why do you take some time to rest?
Everything you see out of me, kila kitu kinachoonekana out of Christina inatokana na resting. Nikiwa kwenye vurugu vurugu, I don't like that life.
Ukiniona kwenye vurugu ina maana mimi nakuja kudeliver, lakini vinakotoka vinatokana na utulivu. I rest. I take time kukaa peke yangu. Nafanya vitu vingi nikiwa peke yangu na wakati wa kimya. Na mimi nishauri tu, mara nyingi watu wanaona kuwa busy too much, yani too much surrounded, too much, too much, waga hakuna kitu sana. Mara nyingi tunaweza kupoteza hata mwelekeo, but wakati wa ukimya ni rahisi sana akili kufanya kazi na ukaja na wazo zuri na kuweza kulifanyia kazi. Unapokuja kwa watu huku, it's just kuonyesha kile ambacho unaweza kudeliver. Nyimbo zangu zote mimi nimeziandika nikiwa wakati wa ukimya. Mahubiri sasa hivi naandika wakati wa kimya. Mimi mara nyingi naamkaga siku zote 5 5. Saa ingine saa, yeah, wakati mwingine saa 10 kabisa.
11. 11 asubuhi. Yes.
So watu wakija kuamka, mimi nilishaandika vitu vingi, nishafanya vitu vingi vile personal, alafu nirudi kulala.
Yes. Safi. Tumekufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, especially mimi binafsi. Nimegundua sasa hivi unaongea sana pia, you comment a lot about uongozi ambao upo Tanzania.
Yeah.
What's the secret behind?
Hata leo nilikuwa nazungumzia kwa kitu na naomba nikisema tena.
Naam.
Tuna shida Watanzania, tuna shida ya hatuthamini sana, tupeleke sana kuthamini sana vya kwetu. Na of course tunatiana moyo, ni wapole, wakarimu, tunatiana moyo huku chini. Mtu akianza kushine, akianza kuonyesha nuru, akianza kuonyesha mwelekeo mzuri, mbona anataka kushine, right?
Tunakaa pembeni, eh.
Yaani huruma, ukikaa tu huruma, nomo nomo huruma, hawa jamaa zako wote wanakuona poa. But the moment ukishine more than them, wacha niwaambie, watanisamee, tutanani baadaye. The moment ukianza kushine, the same people will come against you. Kwa sababu tunataka tubaki same level. Lakini kumbe kuna kuaga na kuinuka, na si kila mtu anaweza kuinuka. Anainukaga mmoja out of a million, mmoja. So mimi nimekuwa yule mtu ambaye maybe huko nyuma uongozi uliokuwa, maybe nilikuwa mdogo, sikuwa that too much into uongozi, but now nina akili timamu, naweza nikaona kinachofanyika. Wacha nikwambie, wakati 2015 mimi ni mmoja wa wale wajumbe tuliokuwa sana mtaa kuhamasisha amani. In fact, nilipewa mimi ubalozi wa amani, you know that, right?
Yes. Yes, I remember, I remember, I remember.
So tulizunguka ile kimya kimya, kimya kimya. Dar es Salaam sioni kama kuna kona ambayo hatukufika kuhamasisha watu amani.
Yes.
Kwa pamoja na uchaguzi, lakini lazima Tanzania ibaki kuwa na amani.
Yes.
So I know uchaguzi ulivyokuwa na kila kitu kilivyoenda mpaka tunampata Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. By that time hata kila mtu alikuwa amevurugwa, kwani jamaa ametokea wapi?
Yeah.
Right?
Yes.
But baada ya muda mimi ni yule ambao mpaka nimezoea kutukana, nianza kutukana because nilianza kuona mtu ambaye ana kitu ambacho ni tofauti na watu walivyozoea.
Yeah.
Lakini nahisi kama kuna kitu cha Mungu, kitu ambacho binafsi nimekuwa nikikizungumza cha ndoto, right? Nakumbuka nani yangu moja nikapostigi nikasema, pamoja na mengine yote, Mheshimiwa Rais, nadhani una wasaidizi ila hawajakuelewa. So take your time, waeleweshe, watakuja kukuelewa.
Yes.
I was maybe haikuchukuliwa, but now nimeona kile nilichokuwa nakitarajia kinaeleweka, kimefika.
Yes.
Na appreciate sana uongozi tulionao, na napongeza sana binafsi, napongeza sana rais kwa kazi anayoifanya. Siamini kama ni kazi ya kawaida ya kiraisi. Of course anafanya vyote, lakini kuna nguvu ya Mungu juu yake. Mimi ni yule namwamini kwamba kuna Mungu anayefanya kazi ndani yake. Na ndio maana naonaga tu kama I'm too concerned kwa sababu ni kitu cha kimungu, right? Kwa sababu kuna wengine wa dunia ambao hawajui vya kimungu. Ukiwapa vya kimungu sasa wanaelewa vipi? So wale wa Mungu lazima waielezee kile ambacho wanachokiona kwake. Mimi naona kuna kitu cha kimungu anachokifanya Mheshimiwa Rais. Sio tu swala la uongozi wa kawaida, lakini kuna Mungu ndani yake. Na ndio maana unaweza ukaona kwenye nyakati ngumu tunapita tukiwa tunapeta, right? Lazima awe Mungu anayefanya kazi.
Yes. Katika nyakati ngumu tunapita huku tukipeta.
Tunapeta.
Okay.
So ndio hivyo.
Yes. Una neno gani la mwisho kuambia Watanzania kipindi tunaingia kwenye uchaguzi?
Uchaguzi ni haki ya kila Mtanzania, right? Kupiga kura. Uchaguzi sio ugomvi. Naomba niongee tena na vijana, so mimi ni kijana.
Yes.
Vijana wengi tunadanganywa sana nyakati za uchaguzi. Tunagombanishwa sana.
Wanaotugombanisha wale jamaa wakimalizana na sisi huko wanarudi kule wanaenda kula bata. Wanatugombanisha kana kwamba wao hawajaelewana. Huku tunabaki wao kule wanapatana. Tusigombanishwe kipindi hiki. Tusigombanishwe kabisa. Hawa jamaa wanasiasa wanakuaga kitu hichi kimoja. They are very good, they are friends, they are neighbors. Umeona? Ni ndugu, wanajuana. Sisi tumekataa 2020 hatutagombanishwa na mtu. Tutabaki Tanzania moja, tutabaki jamii ambayo ni imara, tutampigia kura yule tunayemtaka. Na by the way, safari hii ni JPM mama.
Umuli malize hivyo. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Sawa sawa. So okay, yeah, mimi nikushukuru sana. Najua tumekuwa na wakati mzuri. By the way, kila siku napokutanaga na wewe, when we talk, we talk a lot.
Yeah.
Kwa sababu unaona kuna vitu vingi ambavyo tunajengana, tunashabiana, tunaenda mbele.
Oh yeah. Yeah.
Nadhani tuna perspective ambayo ni ya kwenda mbele zaidi, which is good, being positive, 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 which is really good.
Yeah. Oh yeah.
Nimefurahi sana kuwa na wewe. Natamani tumalize kwa wimbo mmoja ambao utaamua, kwa sababu najua tulijipanga na nyingi, lakini tumejikuta tuna nani.
Yeah, mi nadhani tumalize na tenzi.
Yes.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Hallelujah. Oh.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, oh, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu,
Yes, nikushukuru sana kwa wewe mtazamaji wa Clouds TV wa Sundays Shangwe. Imekuwa ni Jumapili nzuri sana ambapo tumekuwa tukimtukuza Mungu, tukipiga story mbili tatu, kujua vitu vingi vingi ambavyo naamini kuna kitu umeweza kujifunza.
yeah. Oh, oh,
Mimi niwashukuru wote ambao wameweza kunisaidia na kuniwezesha mimi kuweza kuwa hapa. Niwashukuru sana Aziz International Barber Shop kwa kunipa kupendeza nini. Wanapatikana pale kwa Nyerere ambapo ni Rose Garden, kama ile barabara kwenda Rose Garden kushoto hapo unaweza kukutana nao. Lakini pia niwashukuru Nyakao Lights kwa kuweza kunisaidia. Set yetu imeweza kupendeza kabisa, lakini na watu wote ambao wanakuja na ambao tunawategemea kuweza kuja. Nawashukuru sana kwa sababu nyie ndio mnawezesha Sunday Shangwe iweze kuendelea, na tunaishia kusema kwamba kumtegemea Yesu inakuwa ni jambo bora kabisa. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake ni za kweli.
Yeah. Nafurahi.
Hii ni Sundays Shangwe.